Tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itatokea kengele ibonyeze. Asante sana.
Hiyo waiona hiyo, twende hiyo hiyo hiyo, waiona hiyo. Ladies and gentlemen, karibu tena kwenye channel yako pendwa ya Africa TV. Bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kutokea hapa Africa TV. Bwana, leo nimekuandalia story ambayo inamuhusu Diamond Platnumz kuweka rekodi yake huko YouTube. Leo bwana Diamond Platnumz aliachia rasmi kabisa video yake mpya ya nyimbo ambayo inakwenda kwa majina ya IYO, ile ambayo alimshirikisha Focalistic, msanii ambaye anapatikana nchini South Africa. Bana, ni ya mapiano fulani vya Kinyamwezi. Diamond Platnumz ameua sana huko ndani, na tumeona pia hii leo video yake ina ubunifu mkubwa sana. Diamond Platnumz amewaweka watoto fulani hivi wa shule wamecheza vizuri sana. Diamond Platnumz kiukweli nyimbo yake ya IYO video yake imetoka na ameitoa nyimbo ambayo kiukweli video ina ubunifu mkubwa sana. Tumeona imefanya vizuri, tumeona lisali moja ilifikisha viewers kama 100,000 hivi, na tunaona sasa hivi na masaa kama 5 toka itoke ile mida ya saa 4, na sasa hivi ina viewers kama 4,000 hivi na 500. Bwana Diamond Platnumz kiukweli amefanya kitu kikubwa sana na ameweka historia katika kwenye mtandao wa YouTube. Bwana, viewers wamekuwa wengi sana, wafuatiliaji wamekuwa wengi sana wakifuatilia hiyo nyimbo yake mpya ya IYO. Bwana, kitu ambacho kiukweli ni cha kufurahisha na cha kushangaza tunaweza kusema kwa namna moja ama nyingine, BBC kama tunavyojua ni chombo cha habari ambacho kinapatikana nchini Marekani. Bwana, hichi ni chombo cha habari ambacho kinarusha taarifa zote ambazo zinaendelea duniani. Bwana, leo kupitia chaneli hiyo pendwa ya BBC imezua gumzo na imezua taharuki sana baada ya kuonyesha video ya ngoma mpya ya Mnyamwezi Diamond Platnumz, hiyo nyimbo ya IYO hiyo ambayo alimshirikisha vocalist inayokwenda kwa majina ya IYO. Kiukweli BBC wametusurprise sana sisi kama Africa TV na watu wote ambao wanamfuatilia Diamond Platnumz. Kiukweli wameikubali sana hiyo nyimbo mpya ya Diamond Platnumz inayokwenda kwa majina la IYO. Bwana, kiukweli IYO imezidi ku take over na IYO imezidi kuwa nyimbo ambayo ni kubwa sana. Bwana, kama hujaisikiliza, hujaifuatilia kupitia Africa TV tumeshakuonyesha nyimbo hiyo, tulikupostia ile mida ya asubuhi na ni bonge la nyimbo kiukweli, na video yake kiukweli na ubunifu mkubwa sana. Diamond Platnumz kiukweli amefanya kitu cha kitofauti sana na paka kuweka historia yake. Bwana, hiyo nyimbo bwana, nikukumbushe tu lisali moja ilifikisha zaidi ya viewers 120,000. Kiukweli Diamond Platnumz amefanya kitu ambacho ni kikubwa sana. Sisi kama Africa TV tunampongeza Diamond Platnumz kwa kitu ambacho anakifanya, ubunifu mkubwa sana kwenye kazi zake na kwenye ngoma zake, ndo chanzo ambacho kinapelekea watazamaji, wafuatiliaji wa nyimbo zake kuwa wengi sana. Hiyo imezidi ku take over, hiyo imezidi kuwa kali sana. Tuliona hata audio yake watu wengi ilikuwa ina mapokezi makubwa sana, walifuatilia kule kwenye channel yake pendwa ya Diamond Platnumz. Kiukweli Diamond Platnumz amezidi kuwa msanii namba moja Afrika na Tanzania, tunaweza tukajivunia hivyo. Hii ni kutokana na kwamba nyimbo yake ya IYO kiukweli imetazamwa sana, imetazamwa mara nyingi, na imagine tu mpaka siku ishe itakuwa imeshafikisha viewers milioni 1 na kuendelea. Imeanza vizuri kiukweli, nyimbo ina lisali moja, ina viewers 100,000, video ina masaa takriban kama 4, ina viewers 4,000 mpaka sasa hivi. Ukitembelea kwenye ukurasa wa Diamond Platnumz kuushuhudia wewe mwenyewe. Kiukweli Diamond Platnumz amezidi ku take over, amezidi kufanya vizuri. Hiyo ndo habari ya mjini. Ukipita mitaani lazima utaisikia nyimbo mpya ya Diamond Platnumz ikiwa inasikilizwa na imekuwa ikivutia watu wengi. Hii ni kutokana na kwamba wamekuja kitofauti wa madansa wake na the way inavyochezwa. Kiukweli nyimbo imezidi kunoga zaidi sana. Nyimbo ya Diamond Platnumz hiyo ndo habari ya mjini. Ukipita kila sehemu utasikia ili goma lina bang. Bwana, ndo weekend imeshaanza hivyo na leo ni Ijumaa. Kiukweli kila sehemu utakapopita, sehemu za starehe, lazima utaisikia ngoma mpya ya Diamond Platnumz. Kiukweli sisi kama Africa TV leo tunajivunia sana kuwa na Diamond Platnumz. Kiukweli anazidi kufanya vitu ambavyo Ni vikubwa sana. Bwana, sisi kama Africa TV tunamvisha crown Diamond Platnumz na kumpa uking wa Bongo Flava. Kiukweli Diamond Platnumz ni msanii mkubwa na ni msanii namba 1. Amezidi kutuonyesha hivyo. Video ina masaa 4, ina viewers 400,000. Imagine masaa 12 yakifika, viewers watafika milioni 1. Huyu ni Diamond Platnumz aka Simba aka Chibudi Chibude. Ukisikia hilo jina, kiukweli huyu ndo Diamond Platnumz. Simba kiukweli anautendea haki sana mziki wa Bongo Flava. This is Africa TV, ukweli na uhakika. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kutokea hapa Africa TV, ukweli na uhakika unaopata huku. Bwana, BBC tunawapa shout sana sisi Africa TV kwa kumuonyesha kijana wetu kwenye channel yenu pendwa, kwenye kampuni yenu pendwa kwamba Diamond Platnumz amefanya vizuri sana. Bwana, BBC wameonyesha hivyo na wamerusha matangazo live kabisa na kumsifia Diamond Platnumz. Kiukweli ameweka historia yake kwenye mtandao wa YouTube. Ni msanii namba 1 kufikisha viewers 100,000 ndani ya lisali moja. Kiukweli Diamond Platnumz ana historia kubwa sana, ana vitu vingi kiukweli, ukimsikiliza ni bonge la msanii, anajua kucheza, anajua kuimba na anajua kupangilia kodi. Ukiangalia nyimbo yake hii kapangilia sana mavazi, kuna mavazi ya aina nyingi nyingi kule ndani, ubunifu mkubwa sana. Na kuna vijana ambao kiukweli wametufurahisha sana, wale ambao wanacheza wameweka godoro kwenye mgongo, pale anaposema magodoro tumeweka maji, na ametuonyesha kwa vitendo. Huyu ni Diamond Platnumz, huyu ni Simba aka Chibudi Chibude. Kiukweli sisi kama Africa TV tunampongeza Diamond Platnumz kwa ambayo anaendelea kuyafanya. This is Africa TV, bwana, ukweli na uhakika unaupata kupitia Africa TV. Hiyo is a new bang. Hiyo ni kitu ambacho Diamond Platnumz amekaa akatuliza akili na akaamua kuandika. Kiukweli vocalist naye hatuwezi acha kumsifia. Ana mbwembwe fulani hivi za mapiano. Ikumbukwe sio muziki wa mapiano, huu ni muziki ambao unapatikana nchini South Africa, chimbuko lake ndo linatokea huko. Bwana Diamond Platnumz ametisha kinoma noma na staili yake ya kucheza kiukweli imewakosha watu wengi sana. Watu wengi sana wamefurahishwa na jinsi Diamond Platnumz anavyokuwa anayarudi, anavyokuwa anacheza. Kiukweli this is Africa TV, ukweli na uhakika unaopata kupitia huko. Tunawapongeza sana BBC kwa kumuonyesha kijana wetu Diamond Platnumz ni msanii ambaye anafahamika, ni msanii ambaye anafuatiliwa na mashabiki nje ya Tanzania na nje ya Afrika, wanamfuatilia sana. Nikimzungumzia BBC ni channel ambayo inapatikana nchini Marekani. Kiukweli BBC mpaka wanaamua kurusha taarifa ya Diamond Platnumz, kiukweli ni mafanikio makubwa sana ya mziki wetu wa Bongo Flava. Umefika mbali na wazungu wenyewe wameanza ku appreciate, wameanza kukubali kwa kitu ambacho Diamond Platnumz anazidi kukifanya. Bwana, hiyo ndo story ya mjini. Bwana, BBC wameamua kurusha, wameamua kukunjua roho na kurusha matangazo live kabisa kuhusiana na hiyo nyimbo mpya ya Diamond Platnumz. Kiukweli sisi kama Africa TV tunampongeza Diamond Platnumz kuendelea kufanya mziki ambao unapendwa na watu wengi na kuendelea kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania nje ya Marekani. Bwana, nikushukuru tu kwa kunisikiliza. Asante kwa kunisikiliza kupitia hapa Africa TV. Ni kuombe uendelee kuchukua time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Thanks for your time. Asante kwa kunisikiliza.